Naam, tunaendelea na matangazo yetu ya Morning Trumpet, na moja kati ya mijadala inayoendelea hivi sasa ni kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 utakuwaje. Lakini ukumbuke kwamba uchaguzi huu unafanyika baada ya Bunge la Tanzania kupitisha sheria tatu: sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa na sheria ya uchaguzi wa wabunge, madiwani na rais, kwa maana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na sheria hizo pia baadaye zimetungiwa kanuni namna ambavyo uchaguzi huo utasimamiwa, na sasa inayoitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni zao la mabadiliko ya sheria hizi. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimezua mjadala hivi karibuni ni baada ya Jaji Jacobs Mwambegele ambaye ni mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kutangaza kwamba tume hiyo inapokea maoni ya wadau kugawa majimbo kwa kuanzia juzi. Maoni hayo yatapokelewa mpaka tarehe 26 mwezi Machi, kwa maana ya mwezi huu. Na moja kati ya vigezo ambavyo vinatajwa ni kwamba kwa majimbo ambayo ya vijijini yenye zaidi ya watu 400,000 na ya mijini yenye zaidi ya watu 600,000, lakini pia kuna masuala ya ukubwa wa eneo kwa maana ya jiografia ya eneo na mambo mengine ambayo yanatajwa kwenye kanuni zile. Tutazichambua zote hizo, lakini tutaangalia msingi hasa wa hoja ya kugawa majimbo kwa sababu ni moja kati ya hoja ambayo imewagawa wadau mbalimbali wa siasa, wengine wakikubaliana nayo, lakini wengine wakiona kwamba tunahitaji kupunguza idadi ya wabunge. Sasa hili la kuongeza majimbo na lenyewe limekaa vipi? Tutazungumza hayo. Tutakuwa na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Richard Mbunda ambaye tayari yupo studioni. Karibu sana Dr. Mbunda.
Asante.
Lakini vile vile tunamtarajia, tunamsubiri Deus Kibamba, moja kati ya wadau wa siasa na mhadhiri kutoka chuo cha Dr. Salim Ahmed Salim na mchambuzi wa masuala ya siasa. Atakapofika pia tutaungana naye katika mjadala huu. Lakini pia unayo nafasi ya kushiriki pamoja nasi kwa sababu tumepewa fursa ya kutoa maoni. Unaweza nawe pia ukatoa maoni yako kupitia namba yetu ya simu 0763 809 770. Unaonaje kuhusiana na hoja ya kugawa majimbo na kuongeza idadi ya wabunge?
Na kurejea hilo, turejee kile ambacho ilielezwa na juma lililopita Jumatano. Taarifa hiyo ilitolewa na INEC ambayo ilizungumza zaidi kuhusiana na hilo, na tumsikilize Jaji Jacobs Mwambegele ambaye ni mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi.
Tunawakumbusha wadau wote wenye maombi ya kugawa jimbo kuzingatia utaratibu ulioainishwa kwenye kanuni ya 18 kanuni ndogo ya 3 ya kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi za mwaka 2024 kwamba mosi, mapendekezo yajadiliwe katika kamati ya ushauri ya wilaya. Pili, mapendekezo yawasilishwe kwa katibu tawala wa mkoa kwa ajili ya kujadiliwa katika kamati ya ushauri ya mkoa. Na tatu, katibu tawala wa mkoa awasilishe tume mapendekezo yaliyopitishwa na kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa pamoja na viambatisho vyote.
Ni Jaji Jacobs Mwambegele ambaye ni mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi akieleza kuhusiana na utaratibu huu wa kuwasilishwa maoni. Amegusia hapa mwenzangu kuhusiana na maoni tofauti pia juu ya swala hilo la kuongeza idadi ya majimbo. Pengine tuanze na mtazamo wako kuhusiana na hili.
Naam, ni hoja ya kuongeza majimbo ni hoja kweli ambayo inaleta mgawanyiko kwa baadhi ya wadau. Kwa sababu mara nyingi sana tunajaribu kujiuliza kwamba kama nchi sisi kipaumbele chetu ni kipi? Kwa sababu kuna maeneo ambayo labda pengine tunahitaji kuongeza nguvu zaidi na tuelekeze rasilimali huko kuliko kuendelea kupanua bunge, kwa sababu unapolipanua bunge kimsingi unaongeza budget. Budget ya kumlea mbunge katika kipindi cha miaka 5, alafu kutoka pale mpe na kiinua mgongo na ni kubwa, sio budget ndogo. Sawa. Sasa swali tunalojiuliza ni kwamba je, tunavyoongeza idadi ya wabunge tunaongeza quality ya michango ya wale wabunge wanapokuwa katika bunge? Kwamba je, tunavyoongeza idadi Tunaongeza na quality ya michango yao, kwamba ubora wa michango yao, labda pengine wakiwa wengi na maana michango itakuwa bora zaidi, na labda pengine watafanya usimamizi mzuri zaidi wa kuisimamia serikali, watapanga bajeti bora zaidi na kadhalika. Kwa hiyo ni maswali ambayo ukiangalia katika muktadha wa kiuchambuzi unagundua kwamba hakuna uhusiano, kwa kweli hakuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya kuwa na wabunge wengi, yani uwakilishi mkubwa wa wabunge na michango yao wanayotoa katika bunge. Na ndio maana mara nyingi inaleta ukakasi pale ambapo labda pengine watu wanataka tu bunge liendelee kupanuka, wabunge waongezeke na kadhalika.
Sawa sawa, tutarejea kwako hapo Dr. Richard Mbunda, na tu mkumbushe mtazamaji wetu kwamba namba yetu ya simu 0763809770 unaweza kushiriki pamoja nasi katika mjadala ambao tunaendelea nao hapa. Tuambie maoni yako kuhusiana na kinachoendelea hivi sasa. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imetangaza kupokea maoni ya wadau kuhusiana na ni majimbo yapi hasa ambayo yanaweza kugawanywa. Lakini yapo baadhi ya majimbo ambayo yamekuwa yakitajwa tajwa kwa hapa Dar es Salaam, majimbo kama vile Kawe na Ukonga ni moja kati ya majimbo ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana, lakini pia kule Mbeya, jimbo la Mbeya mjini, kwa Pwani kuna baadhi ya majimbo kama Kisarawe, kutokana na idadi ya watu ambao wanapatikana katika majimbo husika na kwamba majimbo haya yanakuwa yanakidhi baadhi ya vigezo ambavyo vimetolewa na tume. Lakini hapo ulianza kwa kuzungumza kuhusiana na hoja ambayo imekuwa muda mrefu ya kugawa majimbo haya, Dokta. Tuangalie vigezo ambavyo vimewekwa.
Naam.
Je, vigezo hivi vinaleta tuseme uhalali kwa wananchi kwamba inastahili kweli kwamba jimbo likiwa na watu zaidi ya 400,000 kwa vijijini, zaidi ya 600,000 kwa mijini, linaweza likagawanywa na kuwa majimbo mawili?
600,000 kwa mijini.
Sasa unajua ukiangalia kwa mfano nchi zenye idadi kubwa ya watu, kwa mfano kama China au India, wangekuwa wanaenda na hiyo mambo ya idadi, kungekuwa na tatizo kubwa sana, labda pengine wangekuwa na mabunge ambayo yamepitiliza. Sawa eh? Kwa hiyo lakini kwa nchi ambazo ni changa na idadi ya watu inaendelea kukua, unaweza ukaivumilia hiyo hoja. Sawa eh? Ingawaje imeleta mchanganyiko vile vile, kwa sababu sisi kwa mfano tunazungumzia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaunganisha, zamani zilikuwa nchi mbili, Zanzibar na Tanganyika. Sawa eh? Sasa ukiweka hii idadi ya watu
Yani inaunganisha nchi mbili ambazo zamani ilikuwa ni Zanzibar na Tanganyika.
Sasa ukileta hiyo hoja ya idadi inaleta ukakasi kidogo, kwa sababu kwa mfano kwa Zanzibar, je, unaweza kupata jimbo lenye watu labda pengine 400,000?
Ni ngumu.
Wapiga kura 400,000 au wapiga kura 600,000. Inakuwa ngumu sana. Sawa eh? Kwa hiyo hoja yenyewe ya kuangalia idadi ya watu tayari inaanza kukosa mashiko pale ambapo naiangalia katika muktadha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa eh? Kwa sababu kule nao kuna wawakilishi wa bunge. Of course kule kuna wawakilishi. Yaani jimbo moja linatoa mwakilishi na mbunge. Mbunge anaenda kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwakilishi anaenda kwenye Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Sawa eh? Sasa ukiweka idadi kimsingi utaanza kuibua zile hoja na sentiments ambazo watu wengi wanakuwa wakizitoa kwamba unaweza kukuta mtu anachaguliwa na watu 400,000 huku bara lakini mwingine anachaguliwa na watu labda 5,000 na wote wanakuwa wabunge wenye hadhi sawa, wanapewa ile wanasema hela mfuko wa jimbo sawa, allowances za posho, sijui kila kitu sawa. Unaona eh? Kwa hiyo ina mara nyingi inaletaga ukakasi sana katika. Lakini kuna hoja ambazo zina mashiko. Kwa mfano nchi yetu huwa tawala zinaweza zikabadilika, sawa eh? Unaweza kuongeza mikoa, ingawaje nayo siku hizi vile vile nayo watu wanajaribu kujiuliza kwamba hivi kuna haja kwa sababu unapoongeza mkoa lazima unaongeza gharama ya uendeshaji za kiutawala vile vile, sawa eh? Alafu labda pengine kata zinaweza zikazaliwa mpya, kata labda pengine imekuwa kubwa sana na namna pengine ya kiutawala kidogo imekuwa ngumu, ukaongeza kata na nini. Kwa hiyo kwa namna yote lazima mipaka ya inaweza ikabadilika, sawa eh? Au saa nyingine anaweza akaja kiongozi ambaye akaona kwamba, yani akawa na fikra za watu wanaodhani kwamba kuongeza mipaka ya au kugawanya mipaka ya kiutawala kunaleta gharama ambazo Hazina maana na labda yeye anataka kubana matumizi na kuhakikisha kwamba anatumia rasilimali za nchi vizuri, sawa eh? Akaamua kuunganisha labda pengine wilaya akaiona kwamba hii wilaya ndogo sana kuwa wilaya, unaunganisha, sawa eh? Kwa hiyo nayo itaathiri majimbo vile vile. Kwa hiyo ni hoja ambayo inaelezeka. Naam.
Kuna vigezo vingine ambavyo vimeelezwa hasa katika kugawanya majimbo.
Naam.
Hali ya kiuchumi ya jimbo ni swala ambalo linatajwa, ukubwa wa eneo wa jimbo husika, kuna mipaka ya kiutawala, jimbo moja kutokuwa ndani ya wilaya au halmashauri mbili, uwezo wa ukumbi wa bunge, idadi ya wabunge, viti maalum wanawake, upatikanaji wa njia za mawasiliano na hali ya kijiografia pia, ambalo ndo eneo linalokusudiwa kugawanyika.
Naam.
Haya nayo unaona yanakuwa na uzito kiasi gani hasa katika hili?
Kuna mengine yana uzito. Kwa mfano, ukiangalia jiografia ya jimbo, kwa kweli unatamani mwakilishi awe na uwezo wa kulitembelea jimbo lake katika hali ambayo ni rahisi, sawa eh? Maanake kuna majimbo mengine unaweza kukuta yani mtu anachaguliwa mbunge mpaka sasa anapoenda kuomba kura tena ndo anaweza akajitahidi aweze kuyatembelea maeneo mengine. Kwa hiyo nadhani ni muhimu vile vile wanavyogawa majimbo waangalie hiyo nani. Sasa hiyo jiografia kidogo ina make sense. Kwa hiyo kama utafuatilia vizuri utagundua tangu mwanzo nimesema hii la idadi ya watu huwa linaleta ukakasi kwa sababu hali linakinzana na hoja zingine ambazo watu wanazitoa ikiwemo hoja ya kiuchumi ambayo ni kuongeza gharama katika kuendesha bunge kwa ujumla, sawa eh? Lakini hili la kijiografia na ndo ambalo limekuwa likitumika kwa muda mrefu, nadhani lina mashiko kuhakikisha kwamba kwa sababu tunazungumza mwakilishi, basi angalau mwakilishi awe na uwezo wa kulifikia lile jimbo na kusikiliza shida za wananchi. Maanake mwisho wa siku mbunge kama mwakilishi wa wananchi anatakiwa achukue shida za wananchi na azifikishe bungeni. Naam.
Sasa tukiangalia pia kwenye hiyo hiyo hoja ya wingi, tuchukue baadhi ya mifano, baadhi ya mabunge. Kwa mfano Ujerumani yenye watu zaidi ya milioni 83, wana zaidi ya wabunge 600 kwenye Bundestag, bunge lao. Ethiopia yenye watu milioni 128 hivi 29 wana wabunge zaidi ya 500. Kenya ambao kidogo tunapishana kidogo kwenye idadi ya watu wana wabunge 350. Sisi bunge letu hili tu ambalo tuko milioni zaidi ya 61 na wabunge 393. Na sasa pengine inawezekana wakaongezeka baadhi ya majimbo kugawanywa na nini, labda wakafika 400 na 400 na zaidi huko.
Naam.
Sasa tuangalie hoja hii tukifananisha pia na nchi nyingine, kwamba kuna nchi nyingine zinaonekana zina watu wengi lakini zina wabunge ambao ukiangalia idadi yao ni karibu na idadi tulionao kwenye hii idadi ya watu milioni 61. Sasa hii hoja inakuwaje pia tukijilinganisha na mabunge mengine?
Nadhani tuiangalie katika muktadha wa uchumi na uwezo wa kulihudumia bunge. Sawa eh? Unavyozungumza Ujerumani, Ujerumani ni nchi iliyoendelea. Sawa eh? Ujerumani ndo ambayo wanatupatia hata sisi misaada huko. Kwa hiyo wao haiwezi kuwa shida kulihudumia bunge lao, lakini vile vile na kufanya mahitaji, kufikia mahitaji mengine ambayo ni ya kipaumbele.
Ndio.
Sawa eh? Kwa hiyo ukilinganisha Ujerumani na Tanzania unaweza ukapata shida kidogo. Kenya wametuzidi kiuchumi na of course wao wapo juu yetu kidogo. Na labda pengine wana, ingawaje ni nchi zile zile tu, wote tunaendelea kupiga hatua za kimaendeleo. Na hata idadi ya watu umewazidi. Kwa hiyo utagundua kwamba kule nako kidogo of course hii mijadala ipo vile vile. Sawa, mijadala hii ya uwakilishi ipo vile vile. Na umesema na Ethiopia. Ethiopia Of course saizi ni nchi ambayo nayo inatajwa kwamba inapiga hatua kubwa kubwa za kimaendeleo vile vile.
Kwa kasi.
Inapiga hatua kwa kasi sana, sawa. Lakini ukiangalia idadi yake ya watu na idadi ya wabunge, labda unaweza kusema kuna uwiano kidogo, sawa eh?
Ndio.
Hoja ya msingi ambayo inatugusa sisi kama Watanzania ni kwamba tuna sehemu nyingi za vipaumbele. Tuzungumzie kwa mfano saa hizi tunajaribu kufungua nchi kwa kujenga hii reli ya kisasa SGR, sawa. Na kuna maeneo unaona kabisa tunasuasua. Tumeweza kufanikiwa hiyo ya Dar es Salaam Dodoma, lakini bado kwingine tumesuasua, na tuliambiwa wakati hii mchakato inaanza mpaka tukifika 2025 tutakuwa labda pengine tumeshazindua hizo reli za kisasa.
Ndio.
Lakini hii inaonyesha kwamba kuna ushindani mkubwa sana wa matumizi ya rasilimali. Kwa hiyo nadhani busara ingetuelekeza kwamba kuliko kupanua bunge, kwa sababu ukiangalia labda michango, kuna siku moja tulikuwa na mjadala kuhusiana na michango ya nani ya wabunge,
Bungeni.
yani ubora wa michango ya wabunge na jinsi gani imesaidia labda pengine kuleta mabadiliko katika nchi kiuchumi na kadhalika. Utagundua bado kuna maswali mengi yanayoulizwa kuhusiana na hilo, si ndio? Sasa ndo swali kubwa ambalo sasa tunajiuliza ni kwamba je, tukiongeza hiyo idadi ya wabunge leo ndio itatusaidia kupata michango bora zaidi ambayo itatusaidia wale wabunge watimize majukumu yao. Kwa mfano kama kuisimamia serikali ipasavyo, kuhakikisha kwamba unakuwa hamna ufisadi, labda miradi inatekelezwa vizuri, kutunga sheria bora zaidi. Tuna sheria zetu nyingi tu zinalalamikiwa, ikiwemo hizi hizi sheria ambazo za nani za uchaguzi hapa sawa, zinakuwa zikilalamikiwa vile vile. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba hakuna uhusiano wa moja kwa moja wa kuwa na idadi kubwa wa bunge na labda pengine michango yao inayotolewa katika nchi.
Ndio. Sasa turudi kidogo kwenye historia.
Naam.
Na sio historia ya miaka mingi sana nyuma, ni historia ya hivi karibuni tu, miaka 10 iliyopita, wakati ukiwa kwenye mchakato wa mabadiliko ya katiba, na mchakato ule uliongozwa na tume iliyokuwa inaitwa Tume ya Jaji Warioba.
Naam.
Tume ya Jaji Warioba ilitoa rasimu yake. Rasimu ya Jaji Warioba ilipendekeza kupunguza ukubwa wa bunge na ikasema kwamba wabunge wasizidi 75.
Naam.
Lakini baadaye bunge la katiba lilipokuja kuketi katika hoja hiyo ya ukomo wa idadi ya wabunge, pendekezo lilikuwa ni wasipungue 340 na wasizidi 390. Sasa manake huku na kuenda inazidi zaidi ile pendekezo la Jaji Warioba na pia inazidi hata lile pendekezo la bunge la katiba.
Naam, Bunge la Katiba lenyewe lilitaka tuwe na serikali ya Jamhuri ya Muungano ndogo, alafu mamlaka kubwa ya kiutawala iende kwenye serikali wa shirika, serikali ya Tanganyika na serikali ya Zanzibar. Na ndio maana walikuwa wanataka bunge lisiwe kubwa. Na walipendekeza kwa mfano katika muundo huo kuwe na wawakilishi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hapo unazungumzia muundo wa serikali.
Walitaka ilikuwa tatu, wale walipendekeza tatu.
Ambao ni muundo wa serikali mbili tatu, maana kulikuwa kuna hoja muundo ambao ni mapendekezo ya Jaji Warioba.
Ndio.
Ndio.
Na walitaka kwamba pawe na mbunge wa kike na wa kiume katika kila mkoa.
Katika
Yaani mikoa hii ndio itoe wabunge, sawa eh? Mbunge wa kike na wa kiume, sawa eh? Alafu wengine watakaoteuliwa na rais. Rais bado aliachiwa ile mamlaka ya kuteua baadhi ya wabunge. Kwa hiyo ndio maana wakawa wachache tu kwenye kama 75 hivi. Lakini katika muktadha wa serikali mbili, yani muundo wa sasa ambao kimsingi bado unaendelea kutoa mamlaka makubwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utagundua kwamba hilo haliwezekani. Lazima tubaki na wawakilishi wengi katika hayo majimbo.
Ndio.
Lakini kwa sababu sasa ukisema labda wawakilishi wawakilishe mkoa, sawa eh?
Kwa nini?
Ni dhahiri kwamba kuna baadhi ya, yani hawawezi kutimiza yale malengo yao wawakilishi, hawezi kusikiza shida ya wananchi wote, sawa. Yani mikoa ni mikubwa sana kwa Tanzania. Huwezi kusema labda hao wanaweza wakafanya juu chini wakawakilisha labda pengine kila wilaya, kila kata na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana ikabidi turudi kwenye majimbo ambayo yapo.
Ndio.
Kwa hiyo hoja sasa ya msingi ni kwamba Tunafanyeje? Na labda pengine katika ndo maana hao waheshimiwa wanakusanya maoni sasa hivi, na sio kwamba tu given kwamba kwa sababu maoni yakishapewa wataenda wataongeza majimbo, kwa sababu vile vile kuna nafasi ya rais vile vile kuridhia kwamba haya majimbo yaongeze au la. Kwa hiyo yawezekana tunapotoa maoni hivi tunazidi kuwasaidia zaidi wafanye maamuzi yaliyokuwa sahihi. Je, tuangalie vipaumbele vyetu. Je, ni kuendelee tu kuongeza majimbo ili tuwape watu fursa za kuwa waheshimiwa kwenye majimbo, au tuangalie ni namna gani dhana hiyo ya kuongeza majimbo inaendana na vipaumbele vyetu kama Watanzania.
Na kuna baadhi ya majimbo yamekuwa yakitajwa. Kwa wewe binafsi unadhani hata sasa imetokea tumelazimika kuyagawa majimbo hayo, ni majimbo gani ambayo pengine angalau yanaweza yakajadiliwa?
Hilo swali mimi nadhani na nilitangulia kulisema hilo, kuna baadhi ya majimbo ambayo kijiografia yani anafanya labda pengine mbunge anayekaa sehemu moja ashindwa kabisa kutoa uwakilishi katika maeneo mengine. Mi nitashindwa kuelewa hoja moja kwamba labda mjini tuseme Ubungo, hata kama unawapiga kura tuseme labda 800,000, sawa eh? Lakini Ubungo ni sehemu ambayo ni unaweza kuwafikia watu sehemu wote.
Ubungo ni ile ile.
Ni vile vile tu, unaona eh? Na kimsingi watu wengi wanaondoka kutoka vijijini kwenda mijini.
Yaani Ubungo unaweza ukaizunguka hata kwa saa 2 tu.
Sawa eh? Yeah. Lakini huwezi kusema sasa hapa tuanze kugawa majimbo. Mwisho wa siku unaweza kugawa majimbo alafu ukaendelea kubaki na vipisi vidogo vidogo ambavyo
Maana kwa kigezo hicho kuna baadhi ya majimbo yanatajwa kama vile Kawe na Ukonga pia imekuwa yakitajwa sana kwamba kutokana na hivyo vigezo vya idadi ya watu.
Vya jiografia
Lakini bado Ukonga na Kawe ni majimbo ambayo yapo mjini na yanafikika kwa urahisi sana.
na Kawe.
Mimi mwenyewe nishawahi kuwa mtazamaji wa uchaguzi Kawe.
Mwangalizi.
Tunaita watazamaji, waangalizi wana mamlaka zaidi. Watazamaji kwa maana ya kutazama tu mchakato mzima wa uchaguzi unavyokuwa.
Yeah.
Nilitembelea karibu points zote za Kawe. Na sioni, na ukienda kufananisha labda pengine na jimbo labda pengine kama ya Nyasa huko, ambayo saa nyingine ili uende sehemu fulani inabidi uende upande mtumbwi.
Kwa miundombinu pia inaweza ikaangaliwa.
Kwa hiyo nadhani hiyo ndio vitu vya muhimu ambavyo unaweza kuviangalia, angalau vinaweza ku make sense, lakini sio tu kwa kuangalia idadi ya watu hasa mijini. Mimi nadhani tunakuwa kama vile tunakosa focus.
Uligusia hapo kuhusiana na kiwango cha idadi ya wabunge na michango ambayo ipo kwa hali ya sasa.
Naam.
Unaona inaridhisha?
Kimsingi of course tulikuwa na mjadala mrefu juu ya hilo. Labda pengine kwa sababu ya asili ya bunge lenyewe ambalo lilikuwa ni tuseme tu kwa kiasi kikubwa ni bunge la chama kimoja, kwa sababu lilikuwa hata halina ile wanasema kambi ya wachache, sawa eh? Kambi ya wachache bungeni. Zamani walikuwa wanaita kambi ya upinzani, haikuwepo kwa sababu hawakufikia ile kota. Kota ni nani?
Robo.
Robo.
Yani hajafikia ile kiwango kinachohitajika ili iundwe kambi.
Iundwe kambi.
Sasa ina maana ile ni kama vile, sasa ina maana katika muktadha huo huwezi hata kupata michango mbadala, kwa sababu kukiwa na ile kambi ya wachache mara nyingi inatakiwa wanakuwa na mawaziri vivuli ambao wanasoma labda pengine bajeti mbadala. Kunakuwa na waziri labda pengine wa fedha, lakini kuna waziri wa fedha kivuli ambaye anaweza akasoma bajeti mbadala na kutoa mchango ambao anaweza kuboresha ile bajeti, na wizara zingine hivyo hivyo. Sasa katika muktadha kama huo utagundua kwamba kila kitu kilikuwa cha upande mmoja, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hiyo inaweza ikaathiri kidogo na kimsingi labda niseme tu wabunge ambao walionekana machachari sana sawa wameingia kwenye mgogoro na chama chao. Sina haja hata kutaja majina, lakini utagundua kwamba wabunge ambao waliamua kunyanyuka na kusema bana, mimi ni mbunge wa kitaifa, kwa hiyo nitasimama na kukosoa. Kuna mbunge mmoja amekosoa sana Wizara ya Kilimo, kakosoa Wizara ya Fedha, yani ilikuwa waziwazi. Unaona kabisa kwamba ameingia kwenye mgogoro na chama chake, na labda pengine sasa tunaanza kufikiria hii 2025 atateuliwa tena arudi kwenye chama.
Lakini labda pengine hilo liko kinadharia zaidi kwa sababu hatujaona akishughulikiwa na vyombo vya kimaadili vya chama.
Ndio.
Kwa mantiki hatuwezi kusema moja kwa moja kama ana mgogoro na chama chake.
Sasa unajua alama za nyakati huwa zinasomeka na zinakuwaga wazi tu kwamba hapa kuna namna fulani ambavyo huyu mtu aangaliwe vile. Unaona? Sasa kwa mfano ukuta labda pengine kama mwenyekiti wako wa chama jimboni anaanza kuzungumza kwamba hatujakutuma uende ufanye hivi. Hiyo si ni wazi kabisa kwamba wewe tayari umeshaingia kwenye mgogoro na chama, kwa sababu ulikuwa unajaribu ku play ile role ya nani ya mbunge wa kitaifa ambaye anatakiwa kuisimamia serikali na ikiwemo kukosoa baadhi ya mambo ambayo unaona hayako sawa.
Na watu pia watu sijui labda kama watakuwa na kumbukumbu, lakini tumewahi kuwa na bunge la wabunge wengi wanatoka chama kimoja.
Naam.
Kimsingi kwa ni bunge la chama kimoja kabla ya kurejesha mfumo wa vyama vingi mwaka 95.
Ndio. Naam.
Kwa kuna hoja nzito nzito, utafikiri kuna upinzani mle ndani. Nakumbuka mambo ya G55 na vitu kama hivyo vilikuwepo.
Ndio. Ni sahihi.
Lakini sasa inakuwaje katika bunge hili vitu kama hivyo vinakuwa inaonekana kama ni jambo la ajabu kuonekana mbunge wa Chama cha Mapinduzi akishikilia hoja ambayo pengine anaikosoa serikali ama anachachamaa dhidi ya waziri fulani.
Umenikumbusha, nilikuwa na mazungumzo marefu sana na mzee Chrysant Mzindakaya, unakumbuka?
Kwa mbunge wa muda mrefu sana kule Rukwa.
Huyo ndo mzee ambaye alikaa muda mrefu zaidi bungeni, alikaa miaka 44 bungeni, na baadhi ya mambo ambayo tulijadiliana ni hayo. Of course, labda pengine kwa sababu niliongea naye kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Kati ya mambo ambayo yeye haamini kwamba ni mambo yenye tija ni pamoja na kuongeza idadi ya wabunge bungeni. Anakataa kabisa, anasema hiyo kwanza tu inaongeza gharama za kuendesha bunge, lakini vile vile haiboreshi michango ya bunge. Yeye anadhani kwamba mkiwa na bunge dogo lenye uwakilishi sahihi inatosha. Lakini kwenye hiyo hoja ya jinsi wakati wa chama kimoja, yeye anasema kwanza wakati wa chama kimoja labda pengine michango ya wabunge bungeni ilikuwa na tija zaidi kuliko wakati wa vyama vingi. Na anasema ni kwa sababu wakati wa chama kimoja kulikuwa na uhuru wa wabunge wa chama hicho cha kimoja kutoa michango na kuisimamia serikali yake. Yaani wale ambao wanaitwa backbenchers, wanaokaa benchi huko ambao labda pengine sio naibu waziri au sio waziri, walikuwa huru zaidi kukosoa kuliko saa hizi kipindi ambacho sasa katika mfumo wa vyama vingi kwamba wewe ukishakuwa mwanachama wa chama labda pengine cha Mapinduzi, basi inakuwa ni kama mwiko kukosoa chama chako cha Mapinduzi. Inatakiwa aidha utetee au ufanye hivyo, unaona eh? Kwa hiyo unawaachia ile kazi ya kukosoa watu wa chama cha upinzani, ambacho sio sahihi. Na yeye mwenyewe kwa mfano ananiambia, of course ananiambia alishawahi kutoa hoja nyingi, tunaita hoja binafsi ambazo zingine hata ametoa kipindi cha vyama vingi, yaani jinsi ambavyo aliondoka na ule utamaduni wa chama kimoja akaenda nao hata katika mfumo wa vyama vingi. Kwa mfano alishawahi kutoa hoja binafsi ya hoja ya mafuta ya kura ambayo baadaye yakaja yakamwangusha aliyokuwa waziri wa fedha kipindi hicho, Profesa Mbilinyi, utakumbuka eh? Mafuta ya kura alikuwa ametoa misamaha ya kodi kwenye mafuta ya kura, unaona na hiyo Mbilinyi tunazungumza 1996 pale na 7 nadhani alikuwa ndo waziri wa fedha kipindi kile cha Mheshimiwa Benjamin William Mkapa akiwa tupo kwenye vyama vingi, lakini bado kiongozi wa Amina mbunge wa chama tawala anatoa hoja ambayo inaitikisa serikali ya chama chake, unaona eh?
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni utamaduni ambao ilitakiwa uendelee na tulitakiwa tuendelee kuona, lakini sasa kwa bahati mbaya sasa imekuwa kama ni dhambi kubwa sana eh? Mtu wa chama kimoja kukikosoa chama chake ambacho ndio kipo madarakani.
Sasa na pengine labda siku hizi kuna vyombo vinakuwa vinawatazama zaidi kwa karibu wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano kuna caucus kule ndani ya wabunge wa CCM wana uongozi wao, kuna kamati mbalimbali za maadili, lakini pia kuna hofu ya kuteuliwa tena kutokana pia na muundo wa uteuzi ulivyo ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Naam, ni unajua shida tu ipo hivi kwamba Chama cha Mapinduzi kimeacha mifumo yake wazi kiasi kwamba mwenyekiti anayeingia pale madarakani anaweza akaweka utaratibu wake ambao utabadilisha sana mtazamo na namna ambavyo Wabunge na watu wanaoomba kukiwakilisha chama katika hizi nafasi za dola wataangalia au watamwangalia mwenyekiti kwa ujumla. Kwa hiyo mwaka 2020 kwa mfano, ule uchaguzi wa ndani nadhani ulijenga hoja au hofu sana kwa baadhi ya wabunge wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Kwa sababu kwa mfano utagundua kuna wengi sana ambao walishinda kura za maoni alafu wakaenguliwa, na inawezekana labda pengine hata sababu hawakuambiwa ni zipi, na kuna wengine ambao labda alikuwa mtu wa tano, wa tatu, wa ngapi, akajikuta kawekwa pale. Unaona eh? Sasa kwa mfano kama wewe ukushinda kabisa kwenye kura za maoni, sawa? Na ukasema kwamba huu uchaguzi umenishinda. Ghafla wewe ndo umeteuliwa. Unapewa nafasi ya kwenda kugombea.
Kupeperusha bendera ya chama.
Ukifika kule bungeni utakuweje?
Unajipanga ili ushinde.
Yeah, confidence yako kwanza itakuwa imepungua, na mara nyingi utakuwa ni kusifia kwa sababu ile nafasi ukustahili umepewa kwa kubebwa.
Lakini hoja zilizokuwepo Dokta ni kwamba kuna ambao walishinda lakini kwa njia ambazo
sio halali.
Sio halali. Kwa hiyo manake kamati kuu inakaa inafanya tathmini, inaangalia pia na mazingira ya jimbo na mtu gani ambaye anakubalika zaidi na wananchi. Pengine wanaona kwamba hawa ambao wamepata kura nyingi za maoni wameweza, ni wale ambao wameweza kucheza vizuri na wajumbe. Ndio maana hata sasa hivi wakaleta hoja ya kuongeza idadi ya wajumbe watakaokuwa wanapiga kura.
Tulijadili hilo, nadhani tulijadili kwa kina sana kwamba kwanza ule uchaguzi ulikuwa ni uchaguzi ambao uchaguzi wa ndani wa Chama cha Mapinduzi 2020 ulitakiwa huo uchaguzi ambao ungekibadili sana chama na jinsi ambavyo watu wanakiangalia chama, kwa sababu mwanzoni kulikuwa na tishio kwamba ikionekana kwamba umetoa rushwa unakatwa. Sawa eh? Na nakumbuka mwenyekiti mwenyewe alisema hilo, katibu mkuu kipindi hicho alisema hivyo, na katibu wa itikadi na uenezi alisisitiza sana mara kwa mara. Lakini hawakufuata hiyo misingi kwa sababu TAKUKURU walifanya kazi nzuri sana, walikusanya taarifa nyingi sana, lakini mwisho wa siku wakaambiwa haya mambo yetu ya chama mtuachie, tutafanya sisi wenyewe. Kwa hiyo hakuna ushahidi wa kwamba aliyekatwa alikuwa ametoa rushwa, kwa sababu kuna wengine waliotoa rushwa bado waliendelea kubaki kwenye nafasi zao, na kuna wengine ambao labda pengine hawakutoa waliondolewa katika zile nafasi. Kwa hiyo kulikuwa na panga pangua ambayo haikuwa na misingi inayoelezeka. Sawa eh? Panga pangua ambayo ilikuwa haikuwa na misingi inayoelezeka na inaweza kusema kwamba huyu alistahili kuwa hapa na huyu hakustahili. Unaona? Kwa hiyo ina maana ndo maana imetengeneza bunge la watu ambao kimsingi labda pengine confidence yao ipo chini kidogo, na mara nyingi sana wanaishi kwa kusifia kuliko kuisimamia serikali kama inavyotakiwa.
Na katika hilo mchakato, kwenye mchakato wa ndani wa chama wa kuwapata wabunge wawakilishi, una nafasi kiasi gani ya kumtengenezea yule mbunge hasa na uwakilishi wake hapo baadaye kwa maslahi ya wananchi?
Kwanza kabisa labda niseme tu kama ule mchakato ungeendeshwa vizuri na kwa maana ya kwamba kweli tuna taarifa wewe umetoa rushwa basi unaondolewa, si ndio? Apite yule ambaye yupo clean. Watu wangekuwa na confidence ya hali ya juu sana, na wangejiamini sana katika kutekeleza majukumu yao. Sawa eh? Na mbunge yeyote ambaye anashinda kwa kujiamini huwa akienda kule anakuwa tofauti sana, huwa hatetereki, sawa eh? Akiamua kusimamia kitu anakisimamia. Na hata ukiangalia tu hao wachache ambao wana uwezo wa kuongea kwa ujasiri mle bungeni, utagundua tu kwamba ni watu ambao hawategemei sana kwamba labda ataenda abebe. Lakini ukishafikiria kwamba labda pengine itabidi chama kinibebe au kiongozi fulani anibebe na nini, kwa namna wote hautakuwa na ujasiri wa kuyasema mambo hadharani, kulisaidia taifa lako, lakini vile vile hata kuwasaidia wapiga kura wako.
Sasa ukiwa na mipango pia ya kurejea, kwa hivyo kufikiria tena itakuwaje?
Ni sahihi. Na of course wabunge wengi ile nafasi ni nafasi tamu. Nadhani ni wachache sana ambao wanasema bana mimi labda pengine umri huo umemtupa mkono sana, aseme kwamba bana mimi nataka nipumzike, lakini asilimia kubwa Asilimia tuseme kama 90 na huko 99 inawezekana wangetamani kurudi kwenye ile nafasi.
Kutokana na utamu uliopo kwenye
Sahihi.
Maana tumeona hata watu wengine wanaacha ukuu wa mkoa wanaenda kuwa wabunge.
Ndio kitu ambacho kinanishangaza kwa sababu unajua mkuu wa mkoa ni mtu mwenye mamlaka zaidi. Na mamlaka yake ni ya mkoa mzima. Ina maana kama kuna majimbo 9 yeye ni in charge wa mkoa mzima. Lakini utakuta watu wanaamua, yani anapambana, anaacha kabisa kuwa mkoa ili tu aende kuwa mbunge. Partly kwa sababu kwanza kuna inaitwa security of tenure. Yani kwamba ukishakuwa mbunge
Kwa muda wa
yani miaka yako mitano.
Yani labda pengine itokee kuna kipindi fulani na Mzee Ndugai alitufundisha vile vile kwamba security of tenure tunaiweka kwenye inverted commas hivi kwamba kuna baadhi ya wabunge walikuwa wamekiuka kanuni kuzulia, kwa mfano aliwatoa wabunge kadhaa pale akiwemo hata Tundu Lissu, Nassari, Tundu Lissu, waliwahi kuwatoa. Lakini kimsingi ule ulinzi wa nafasi yako ni mkubwa sana. Lakini vile vile unakuwa na uhuru mkubwa wa kufanya mambo na hata kutoa maoni yako na kutoa michango mbalimbali kwa taifa. Na naambiwa vile vile kwa sababu sina uhakika hata kwenye mapato
kwenye mabano,
mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri zaidi kuliko labda pengine kuwa mkuu wa mkoa. Na ndio maana unakuta labda hata kuna maeneo mengine kuna vita vya wazua saizi kule Arusha kule kuna watu wanarushiana maneno kwa sababu ya nafasi ya ubunge.
Kuna watu wanalia kabisa wanachukua fomu.
Sahihi kabisa.
Na huyu mwingine anajitokeza anasema wale walipangwa. Chama na chenyewe kinajitokeza kinasema tunawaonya. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi.
Yeah, sahihi. Lakini vile vile tunajua kwamba ukishakuwa mbunge tiketi ya kuwa naibu waziri na kuwa waziri.
ndio
Sawa eh? Yani vinginevyo labda Mheshimiwa Rais akuone wewe ni unique sana. Akuteue katika nafasi zake za ubunge na kukupa unaibu waziri au waziri. Lakini ukisha kuwa na mbunge kwanza, ina maana umejisogeza kwenye lile kapu na ni rahisi pale sasa mamlaka utaweza kuona kwamba wewe unaweza kutusaidia kwenye nafasi hii. Kwa hiyo ndio maana kuna hiyo saa nyingine ni ngumu sana kuielezea lakini kwa namna moja au nyingine
hili la kugawa majimbo pia linawapa vipi fursa wa wanasiasa ya kupanua wigo wa kuwa na options nyingi, kwa sababu kwa mfano kuna majimbo ambayo yameonekana kuna wanasiasa wa vigogo wawili ambao ukisema uwaweke pale wagombee pengine inaweza ikawa ngumu kutabiri nani atashinda. Kwa mfano jimbo la Mbeya mjini, Joseph Mbilinyi mwaka 2015 alikuwa ni mbunge ambaye alishinda kwa kura nyingi zaidi. Akashinda jimbo lile kwa zaidi ya kura 100,000. Mwaka 2020 alishindwa na Tulia Ackson. Lakini bato hiyo pengine inawezekana ikatarajiwa mwaka 2025 kama Chadema watashiriki uchaguzi. Na hivyo basi wanasema kuna hoja kwamba pengine kugawa majimbo kama haya inaweza katoa fursa kwamba huyu akae huku na mwingine aende ili tuwapate wote bungeni.
Naam, kati ya vitu ambavyo vina, kwa sababu tumezungumza tu kwa ujumla wake kuhusiana na ugawaji wa majimbo, lakini kuna siasa zake nyingi tu. Ukisoma katiba nadhani ibara ya 75 ile inazungumzia huo ugawaji wa majimbo. Na kimsingi tume ya uchaguzi imepewa kinga, sawa? Nadhani 75 ibara ndogo kama sio ya 4, kati ya 4, 5 na 6 pale. Siwezi kukumbuka sawa. Lakini inatoa kinga kwa tume kwamba itakavyofanya huo mchakato wa kugawa majimbo haitahojiwa mahakamani. Sawa? Yaani huwezi kwenda mahakamani kusema kwamba tume imegawa labda pengine ile jimbo kwa kufanya upendeleo fulani. Lakini kimsingi tangu hata enzi za ukoloni mara nyingi
labda kwa kuweka sawa ilikuwa ni ibara ya 75 ambayo inakuwa inatoa mandate kwa tume.
Ndio.
Ibara ya 75 ibara ndogo ya 4 ya katiba.
Ya 4 ndio.
Ibara ndogo ya 4 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sahihi kabisa, ambayo inatoa kinga kwamba tume haitahojiwa kwa kutekeleza majukumu yake ya kugawanya majimbo. Sasa nimesema tangu kipindi cha ukoloni kumekuwa na shida.
Lakini hii ibara inaenda mbali zaidi, inasema angalau iwe inafanyika mara moja katika kipindi cha miaka 10.
Wanasema at least once every 10 years.
Yeah, ni sahihi kabisa. Lakini mara nyingi sana nimesema tangu kipindi cha chaguzi ambazo zilikuwa zinaendeshwa kipindi cha ukoloni, chaguzi za uhuru zile, kulikuwa na michakato, tume zilikuwa zinatuhumiwa kugawa majimbo kwa upendeleo fulani.
Ndio.
Sawa, eh? Yaani kwa mfano unagawa majimbo kwa ajili ya kukipendelea labda pengine chama ambacho nyinyi mnataka kishinde uchaguzi. Ukiona kwamba labda pengine jimbo umezungumzia kwa mfano Mbeya. Sawa, ukiona kwamba hii Mbeya jinsi ilivyokaa kwa jiografia yake na watu wake walivyo na labda pengine jinsi ambavyo wapiga kura walivyokaa, basi tuligawe hivi ili labda tumsaidie mtu fulani aweze kunani, kwa sababu tukiligawa hivi inaweza ikaathirika. Sawa? Kwa hiyo kumekuwa na siasa hizo vile vile kwenye hayo majimbo na zimekuwa zikitumika vibaya wakati mwingine. Na mbaya zaidi sasa katiba inasema kwamba huwezi kwenda kuhoji mahakamani kwamba imekuweje nyinyi mgawe hivi, kwa nini msigawe hivi?
Maana katiba ishatoa
Kwa hiyo ni kinga, na ndio maana kuna malalamiko kuhusiana na hizo sheria zenyewe zilizopitishwa mwaka jana, hizo zote tatu zilizozungumza, kwamba kuna baadhi ya na saizi kuna hii vuguvugu la no reforms no election. Umeona eh? Baadhi ya vyama vya siasa vya upinzani imekuja na hilo.
Hiyo ni Chadema.
Yeah, of course Chadema ya no reforms. Lakini naona basi kuna vyama vingine nao vile
vinaanza kuibeba hoja.
Vinaanza kuunga mkono kwa sababu wanadhani kwamba kuna ajenda ambayo inawaunganisha, si ndio?
Kama ACT Wazalendo tunaona ni kama wanaanza kwenda kwenye mkondo huu.
Sasa kimsingi ni kwa sababu mabadiliko yale ya kisheria yalitakiwa yaanzie kwenye katiba. Yani kwa mfano ukiangalia kwa mfano jinsi ambavyo katiba inasema kwenye uteuzi wa wajumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi, sawa, katiba inavyosema ni tofauti na unavyoona kwenye sheria, sawa? Na saa nyingine unaweza kusema labda pengine sheria inakiuka sheria inakiuka katiba. Unaona? Kwa hiyo ilitakiwa kwanza muanze na mabadiliko madogo ya kwenye katiba ili sasa muende kuyafanyia kazi kwenye sheria. Na baadhi ya vitu vya msingi ni kama hiyo ibara ya 74 ambayo inaunda tume ya uchaguzi, muhimu sana. Lakini vile vile kuna ibara ambayo inazungumzia kwamba hiyo tume yenyewe ikitangaza mtu kwamba huyu amechaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hamwezi kwenda kupetition mahakamani, kwenda mahakamani kuuliza kwamba huyu amechaguliwa.
Ndio imetoka hii.
Hata kama unaona kabisa kuna giliba za wazi zilizofanyika au kuna wizi wa wazi ambao umeratibiwa labda pengine na tume, lakini hupati fursa ya kwenda kuhoji mahakamani. Hicho ni kikwazo kikubwa, ni kigingi kikubwa sana kwa kweli.
Kwamba Mbunda tukishakutangaza wewe, ushatangazwa ni rais.
Ndio basi hii.
ndio imetoka
Ndio imetoka.
Asante sana Dokta.
Asante.
Tunashukuru kwa mchango wako.
Shukrani sana.
Shukrani sana. Tunakutakia kila la heri kwenye majukumu yako. Unajua sasa hivi wanafunzi kidogo wameenda kupumzika. Kuna wewe kidogo?
Yeah, tunapumua kidogo lakini kuna kusaisha.
Asante sana, shukrani.
Naam, ni Dr. Richard Mbunda. Tunakamilisha hivyo kwa sasa.